Na kuwataka wakazi wa eneo hilo kukimbilia kusini huku likiendeleza mashambulio. Imeonya leo kuwa litatumia nguvu ya kuchupa mipaka Gaza. Muktasari wake. Jeshi la Israel lasema litatumia nguvu isiyo ya kawaida Gaza City. Umoja wa Ulaya kuharakisha marufuku ya gesi ya Urusi baada ya shinikizo la Trump. Na mkuu wa idara ya ujasusi wa Uingereza zitaja China, Urusi na Iran kuwa vitisho. Habari kamili. Gaza City. Jeshi la Israel limeonya leo kuwa litatumia nguvu ya kuchupa mipaka Gaza City na kuwataka wakazi wa eneo hilo kukimbilia kusini huku likiendeleza mashambulizi yake ya ardhini kwenye kituo kikubwa zaidi cha mjini katika eneo hilo. Msemaji wa jeshi hilo kwa lugha ya Kiarabu, Avichay Adraee, ametangaza kufungwa kwa njia ya muda ya uokoaji iliyofunguliwa saa 48 mapema na kusema njia pekee ya kusini ni kupitia barabara ya pwani ya Al Rashid. Akiwataarifu wakazi wa mji huo kupitia chapisho kwenye mtandao wa X, Adraee amesema kutoka sasa barabara ya Salah al-Din imefungwa kwa usafiri kuelekea kusini, akimaanisha njia kuu ya kaskazini kusini kupitia ukanda wa Gaza. Adraee pia amesema jeshi la Israel litaendelea kufanya operesheni ya nguvu dhidi ya Hamas na makundi mengine ya wanamgambo. Amewataka wakazi hao kutumia fursa hiyo kujiunga na mamia ya maelfu ya wakazi wengine waliohamia kusini katika eneo la kiutu. Brussels. Umoja wa Ulaya umependekeza leo marufuku ya uagizaji wa gesi ya Urusi kama sehemu ya vikwazo vipya vinavyolenga kukomesha ukakamavu wa kivita Urusi na kumridhisha rais wa Marekani Donald Trump. Rais wa halmashauri kuu ya umoja huo Ursula von der Leyen amesema uchumi wa Urusi unaosaidiwa na vita unatokana na mapato ya uuzaji nishati ya visukuku na wanataka kupunguza mapato hayo.
In the last 2 weeks,
Katika muda wa wiki 2 zilizopita, droni aina ya Shahed za Urusi zimekiuka anga ya umoja wetu nchini Poland na Romania. Haya si matendo ya mtu anayetaka amani. Mara kwa mara Putin ameongeza mashambulizi na kwa kujibu, Ulaya inaongeza shinikizo. Ndiyo maana leo nawasilisha awamu ya 19 ya vikwazo.
Package of sanctions.
Pendekezo hilo linakuja huku Marekani ikishinikiza Umoja wa Ulaya kukomesha uagizaji wa mafuta kutoka Urusi, na kwa upande wake umoja huo unataka kumshawishi Trump kuchukua msimamo mkali zaidi dhidi ya Urusi kuhusu uvamizi nchini Ukraine. Istanbul. Mkuu wa idara ya ujasusi wa nje nchini Uingereza MI6 anayemaliza muda wake Richard Moore leo ametoa hotuba iliyogusia maswala mengi kuhusu vitisho vinavyokabili mataifa magharibi anapojiandaa kuondoka ofisini baadaye mwezi huu, akilenga Urusi, China, Iran na ugaidi unaoletwa na makundi itikadi kali. Moore anayemaliza muda wake wa kuhudumu kama mkuu wa MI6 baada ya kipindi cha miaka 5 alitumia sehemu kubwa ya hotuba yake mjini Istanbul, Uturuki, kuangazia vita nchini Ukraine, lakini pia China na Iran na kukabiliana na ugaidi kama vipaumbele vingine vya taasisi hiyo ya Uingereza. Moore amesema wakati Uingereza inataka uhusiano wenye heshima na tija, lazima China izingatie sheria zilizowekwa za ushirikiano, akiielezea nchi hiyo kuwa katikati ya fursa na vitisho. Kuhusu Iran, Moore amesema nchi hiyo isiyo na nyuklia bado ni kipaumbele. Ameionya Iran dhidi ya kufuata sera ya mkakati wa kuyumbisha mataifa jirani na kuiweka kwenye msuguano na mataifa mengine duniani. Unaendelea kusikiliza taarifa hii ya habari za ulimwengu kutoka DW mjini Bonn. Khartoum. Kundi la wanamgambo wa RSF nchini Sudan limeripotiwa kuwaua raia 43 waliokuwa wakisali ndani ya msikiti mapema leo katika mji uliozingirwa wa El Fasher, mji mkuu wa jimbo la Darfur Kaskazini. Haya yamesemwa leo na kundi la madaktari wa eneo hilo, The Sudan Doctors Network. Katika ujumbe kupitia mtandao wa X, kundi hilo limesema waumini hao wanaojumuisha wazee na watoto waliuawa katika shambulio la droni la wanamgambo hao wa RSF na kulitaja kuwa uhalifu mbaya dhidi ya raia wasio na silaha, hatua inayoonyesha kupuuzwa kwa wazi kwa maadili ya kibinadamu na kidini pamoja na sheria za kimataifa.
Kundi linalofuatia vita nchini humo Resistance Committees huko El Fasher, linalojumuisha raia wa eneo hilo na wanaharakati wa haki za binadamu wanaofuatilia unyanyasaji, lilichapisha video leo iliyoripotiwa kuonyesha sehemu za msikiti huo zikiwa zimeharibiwa kabisa na kubaki kuwa vifusi, huku miili kadhaa ikiwa imetawanyika katika eneo hilo. Hata hivyo, video hiyo haikuweza kuthibitishwa kwa njia huru. Hatimaye Abuja. Mlipuko wa ugonjwa wa kipindupindu umesababisha vifo vya watu 58 na kuambukiza zaidi ya wengine 250 katika jimbo la Bauchi kaskazini mashariki mwa Nigeria. Haya yamesemwa leo na mamlaka eneo hilo, hatua iliyosababisha kuanzishwa kamati mpya za kuimarisha hatua za kushughulikia dharura na juhudi za kinga. Na huo ndo mwisho wa taarifa hii ya habari za ulimwengu kutoka DW mjini Bonn.
DW Dunia Yetu Leo Jioni.
Jeshi la Israel laonya litatumia nguvu kupita kiasi mjini Gaza. Hali ya sintofahamu yajitokeza Malawi, vyama viwili vikuu vya upinzani vyatangaza kushinda uchaguzi uliofanyika siku ya Jumanne.
Naweza kuhakikisha kwamba Peter Mutharika kutoka chama cha Democratic Progressive Party DPP anaongoza hadi kufikia hivi sasa katika hesabu za awali. Kinachoonekana dhahiri ni kwamba kutakuwa na kupinga matukio ya uchaguzi, iwe upande wa DPP au upande wa Malawi Congress Party.
Na zaidi ya wakuu wa mataifa 140 ulimwenguni wajiandaa kukusanyika katika mji wa New York kwa ajili ya mkutano wa Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa. Jeshi la Israel limeonya kuwa litatumia nguvu zilizochupa mpaka kwenye jiji la Gaza, likirejelea wito wa kuwataka wakazi wa jiji hilo kuelekea kusini mwa ukanda wa Gaza wakati likiendelea kushambulia, huku wakazi nao wakijikuta hawana manusura popote walipo. Mohammed Khelef na ya karibuni zaidi kwenye vita hivyo.
Akiandika kupitia mtandao wa X, msemaji wa jeshi la Israeli anayezungumza Kiarabu Avichay Adraee amesema hivi leo kwamba kiasi cha wakazi 480,000 wa jiji hilo tayari wameshakimbia na kwamba sasa jeshi linatumia nguvu zisizo mfano dhidi ya wapiganaji wa Hamas na makundi mengine. Israeli imekuwa ikilishambulia jiji la Gaza kwa mashambulizi ya anga na mizinga, ikiwa ni mwaka wa pili sasa tangu vita hivyo kugeuza ukanda wa Gaza kuwa magofu na wakazi wake kuwa maiti, majeruhi ama wakiwa kwenye ukingo wa baa la njaa, kwa mujibu wa Umoja wa Mataifa. Umoja wa Mataifa unakisia kuwa jiji la Gaza linakaliwa na watu milioni 1, na ikiwa kauli ya msemaji huyo wa jeshi la Israeli ni ya kweli, hiyo itamaanisha kuwa wastani nusu ya wakazi hao hawapo tena. Hata hivyo, sehemu kubwa ya wakazi wa jiji hilo waripotiwa ukaidi amri ya kuhama iliyotolewa na Israel, wakihoji kuwa hapana mahala palipo salama au wakiwa hawana uwezo wa kuondoka. Zuhair Daban ni mmoja wao.
Hatupajui pa kwenda, wanatuambia twende kusini Muwasi. Sina hema, sina pesa ya kukodi gari, hakuna mmiliki wa gari aliyekubali kunichukua. Sasa mtu kama mie aende wapi? Na sina pesa wala hema wala gharama za usafiri. Mtu hata watoto wake wanamshinda kuwalisha kwenye hali hii.
Na hata kwa wale waliojaribu kuondoka walalamikia madhila na mateso yanayokumbana nayo, ama shambulizi wakiwa njiani au ugonjwa unaowasibu. Sanaa Sobh ni mmoja wao na amekuwa akizunguka huku na huko pasina kujua cha kufanya.
Ni maisha ya motoni, lakini kwa nini yote haya? Tumewafanya nini hadi watufanye hivi? Tunafukuzwa, twende wapi? Kosa letu ni nini? Watoto wetu wamewakosea nini? Mimi naugua saratani, kosa langu ni lipi hadi niteswe hivi? Je, hili si jambo la fedheha kwao?
Uvamizi huo wa jeshi la Israel dhidi ya jiji la Gaza unaungwa mkono na Marekani unafanyika wakati jopo la uchunguzi la Umoja wa Mataifa likiituhumu Israel kwa kufanya mauaji ya kimbari kwenye ukanda wa Gaza na kuwanyoshea kidole cha lawama moja kwa moja Waziri Mkuu Benjamin Netanyahu na maafisa wake kadhaa wa ngazi za juu kwa kuchochea uhalifu huo. Israel imeyakataa matokeo ya uchunguzi huo na imeyaita kuwa ni upotoshaji na uongo. Hapo jana Marekani kwa mara nyingine tena ilipiga kura ya veto kuzuia azimio la Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa lililokuwa liagize kusitishwa mapigano, ikiendeleza utamaduni wake wa muda mrefu wa kulinda Israel dhidi ya shinikizo la kimataifa.
Ripoti yake Mohamed Khelef. Zaidi ya wakuu wa mataifa 140 ulimwenguni watakuwepo mjini New York wiki ijayo kwa ajili ya mkutano wa kilele wa kila mwaka wa Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa ambao unatarajiwa kugubikwa na masuala yanayohusu mustakabali wa watu wa Palestina na vita katika ukanda wa Gaza. Lakini wakati masuala haya yakitarajiwa kuchukua nafasi kubwa, kiongozi mmoja na muhimu hata kuwepo kwenye mkutano huo, naye ni Mahmoud Abbas, rais wa mamlaka ya ndani ya Wapalestina. Lilian Mtono na taarifa zaidi.
Mkutano huu wa kilele utaanza siku ya Jumatatu ukiongozwa na Saudi Arabia na Ufaransa, ukiangazia mwelekeo wa suluhu ya mataifa mawili ya Israel na Palestina na utakaoruhusu mataifa hayo kuwa na nafasi kwenye makubaliano ya amani baina yao. Baada ya Baraza Kuu wiki iliyopita kuidhinisha kwa wingi waraka unaounga mkono mustakabali wa taifa la Palestina bila ya Hamas, kwenye mkutano huu kunatarajiwa kushuhudiwa kutambuliwa rasmi kwa taifa la Palestina na nchi kadhaa, hasa Ufaransa. Hata hivyo, rais mmoja atashindwa kuhudhuria licha ya kuhusika moja kwa moja kwenye suala hili. Mahmoud Abbas, rais wa mamlaka ya Palestina, alinyimwa viza ya kuingia nchini Marekani kushiriki mkutano huo sambamba na maafisa wa serikali yake. Richard Gowan, mchambuzi kutoka kundi linalofuatilia mizozo la Crisis Group, ameitaja hatua hii kama ishara inayoweza kuwa na umuhimu mkubwa ikiwa nchi zinazoitambua Palestina zitachukua hatua zaidi za kujaribu kuiwekea shinikizo Israel ili kumaliza operesheni zake huko Gaza, ingawa ametahadharisha ikiwa Waziri Mkuu Benjamin Netanyahu wa Israel atataka kujibu mapigo na hatari ya kuongezeka kwa mzozo. Netanyahu anatarajiwa kuhutubia Baraza Kuu na tayari amekwisha sema hakutawahi kuwa na taifa la Palestina chini yake. Baraza hilo litapiga kura siku ya Ijumaa ili kumruhusu rais wa Palestina kuzungumza kwa njia ya video. Macho na masikio yatakuwa kwa rais wa Marekani Donald Trump wakati Abbas atakapozungumza kwenye mkutano huo ambao kwa kiasi kikubwa husimamisha shughuli katika mji wa Manhattan kila mwaka, huku msafara wa magari na wasindikizaji waliojihami kwa silaha nzito wakikagua mtaa wa First Avenue uliko makao makuu ya Umoja wa Mataifa. Miaka miwili tangu kuanza kwa vita vya Israel na Hamas katika eneo la ukanda wa Gaza vilivyochochewa na shambulizi la Hamas nchini Israel la Oktoba 23 mwaka 2023, mzozo mkubwa wa kibinadamu unaoshuhudiwa kwenye ardhi hiyo ndogo ya Palestina utagubika kusanyiko hilo la ngazi za juu. Rais wa Syria Ahmed al-Sharaa atakuwa kiongozi mpya na maarufu kwenye kundi hili la wakuu 140 wa mataifa ambao ni pamoja na Rais Volodymyr Zelensky wa Ukraine, Luiz Inacio Lula da Silva wa Brazil na Masoud Pezeshkian wa Iran. Macho yote sasa yatakuwa kwa Sharaa ambaye atahutubia kusanyiko hilo baada ya karibu mwaka mmoja wa kumwondosha madarakani Bashar al-Assad na sasa akijaribu kukabiliana na changamoto za kujenga upya nchi hiyo baada ya miaka mingi ya vita vya wenyewe kwa wenyewe. Mipango ya nyuklia ya Iran nayo itakuwa ni ajenda muhimu, huku kukiwa na wasiwasi wa vikwazo dhidi yake vilivyoondolewa miaka 10 iliyopita kurejeshwa upya mwishoni mwa mwezi huu wa Septemba kufuatia mchakato ulioanzishwa mwezi Agosti na Paris, London na Berlin.
DW tunavuma kwa kishindo.